Zaidi ya habari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa pale Zanzibar mimi naamini Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa ni mtu mwenye akili ya hali ya juu kabisa, ni intellectual mwenye akili ya busara kabisa. Sasa siamini kama alizidiwa maarifa na Mheshimiwa Karume kwa kusema kwamba Zanzibar watu waingie kwa utaratibu. Kwa nini waliweka passport? Visiwa vile vinahitaji kulindwa. Visiwa vinahitaji kulindwa. Mimi sikubaliani na swala la kutokuvilinda visiwa. Saa hivi Zanzibar imekuwa imejaa watu, na tunavyoendelea ile Zanzibar itabidi watu sasa hawatakuwa na sehemu ya kuishi. Na mpongeza sana Mheshimiwa Karume kwa kujenga yale majengo makubwa, na alitegemea kwamba wananchi wote wa Zanzibar wakae mle kwa sababu wanaona ardhi ya Zanzibar ni ndogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi bado nahitaji passport irudi ili kuwe na ulindaji wa wananchi kuingia pale.
Kuna taarifa Mheshimiwa.
Sasa hivi ukienda pale Zanzibar kutakuta viwanja vimechukuliwa, miti imekatwa, kulikuwa na zao la mikarafuu halipo tena, imebakia Pemba tu kule, na kule Pemba nayo inaenda kuisha. Minazi hakuna tena, minazi sasa hivi nazi tunaagiza kutoka Mafia. Jambo hili sio zuri. Sasa hivi wananchi wa Zanzibar zile ajira za tourist hawapati tena. Ukienda pale wanaofanya tourist ni wageni, wanaofanya mahoteli ni wageni.
Taarifa.
Kwa hiyo jambo hili lazima tulifanyie mikakati ya kulinda Wazanzibari. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umemalizika.
taarifa nini?
Taarifa mwenyekiti.
Kengele ya pili imelia.